Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango amezindua jengo jipya la saratani katika Hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Bugando lililogharimu shilingi bilioni 5.6 katika ujenzi wake. Akitoa taarifa ya ujenzi wa jengo hilo, Mkurugenzi Mkuu wa Hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Bugando, Dr. Fabian Massaga amesema jengo hilo lenye uwezo wa kulaza wagonjwa 120 kwa siku linatarajiwa kuwa mwarobaini wa matibabu kwa wagonjwa wa saratani waliokuwa wakienda Ocean Road kutibiwa ugonjwa huo.
Awamu ya pili ilihusisha ujenzi wa jengo la kulaza wagonjwa wa saratani, yani oncology ward. Mradi huu uliotekelezwa hivi sasa na uko tayari kwa kuzinduliwa hii leo. Ukubwa wa jengo hili ni mita za mraba 4100, lina ghorofa tatu, yani sakafu nne. Fedha zilizogharimiwa kwenye ujenzi wa mradi huu ni bilioni 5.6, na kati ya hizi bilioni 1.9 tulipokea kutoka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Afya. Tunaishukuru sana serikali, Mheshimiwa mgeni rasmi. Lakini bilioni 3.1 ni mchango wa hospitali kutoka kwenye mapato ya ndani ya hospitali hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, wafanyakazi wa hospitali hii pia walijitoa, walikubali kukatwa kwenye mishahara yao shilingi milioni 250 wamechangia. Lakini sitasahau wadau mbalimbali. Floor ya pili ni wodi. Hii ni wodi ya wagonjwa wa kawaida, hii ni general ward, wanaume na wanawake, ina jumla ya vitanda 88. Floor ya tatu ambayo ni ya mwisho na yenyewe ni wodi, na hii sasa ni wodi kwa ajili ya wagonjwa binafsi, yani private, ina watu mashuhuri VIP, na eneo hili lina jumla ya vitanda 20. Kuna vitanda vingine kwenye chumba cha kutolea dawa za nyuklia, na jumla kabisa jengo hili lina vitanda vya kulaza 120. Faida za mradi huu, cha kwanza, kuongezeka kwa idadi ya wagonjwa watakaopata huduma, lakini cha pili, tutapunguza vifo vitokanavyo na saratani. Cha tatu ni kuongezeka kwa ubora wa huduma, na nne ni kupunguza gharama za malazi kwa wagonjwa.
Kwa upande wake, Naibu Waziri wa Afya Dr. Godwin Mollel akataja hatua zilizochukuliwa na wizara hiyo kupambana na saratani katika mikoa ya kanda ya Ziwa.
Serikali yetu, alisema mkuu wa mkoa, mkoa wa Mwanza umepata bilioni 6.5 kwa ajili ya dawa, na akasema bilioni 5.1 zimeshatumika. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, ninataka nikwambie bilioni 1.7 zimekuja hapa Bugando. Bilioni 1.7 zimekuja hapa Bugando. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunaposimama hapa, serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan imewaletea hapa MRI mashini yenye thamani ya bilioni 2.2, na kuna ile bilioni 1.9 ambaye imeingia kwenye ule jengo ulilozindua, ukijumlisha unapata bilioni 4.1. Lakini umetembelea jengo ambalo lilikuwa linahitaji kuwekwa mashine. Katika jengo lile serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan, ukiwa wewe msaidizi wake mkuu, imeleta bilioni 5.5. Ni fedha nyingi sana.
Kisha ukawadia wasaa wa Dr. Mpango kutoa maagizo kwa Wizara ya Afya ili kuboresha huduma ya matibabu ya saratani katika hospitali hiyo.
Ujenzi wa jengo hili litakalokuwa na vitanda 120 vya wagonjwa ni hatua kubwa kuelekea kutoa huduma bora za matibabu ya saratani katika kanda ya Ziwa. Hivyo napenda nitoe wito kwenu wana Bugando kulitunza jengo hili na hospitali yetu yote ili iweze kusaidia wananchi kwa miaka mingi ijayo. Nafahamu pamoja na kukamilika kwa jengo kuna baadhi ya huduma hazitaweza kutolewa kwa sasa, na kama mwenyekiti wa bodi alivyosema, tutahitaji kuboresha mitambo ya matibabu ya radiolojia na ununuzi wa vifaa vingine ambavyo vinaweza kugharimu zaidi kati ya shilingi bilioni 14 na 15. Napenda niseme serikali imeyasikia maombi yenu, na sasa ninapenda nitoe maelekezo mahususi kwa Waziri wa Afya kwa maombi haya. Kwa hiyo la kwanza, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, najua mmekuwa na mazungumzo Na mmepata fedha za Global Fund. Kwa hiyo kwanza, ndani ya mwaka huu wa fedha ukatoe shilingi bilioni 3.1 kwa ajili ya walau mashine moja kati ya zile mbili ambazo ni za lazima. Lakini pia nikuhakikishie mkurugenzi na pia Mhashamu Baba Askofu, mwenyekiti wa bodi, kwamba bilioni 3.1 zilizobaki tutakwenda kuzitafuta ili tupate walau mashine mbili za kuanzia. Lakini wakati serikali inakwenda kutafuta fedha nyingine, nitumie nafasi hii kuwaomba pia wadau wengine wasaidie kama mlivyofanya mwanzo kuchangia jambo hili muhimu sana kwa uhai wa wananchi wetu. Umesema juu ya umuhimu wa kufanya utafiti kwa kuzingatia kwamba kanda hii ndiyo yenye wagonjwa wengi wa saratani, na tulinong'ona pale, uliniambia walao kidogo sana unahitaji fedha zisizopungua shilingi milioni 500 kwa ajili ya utafiti. Sasa hivi Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Mheshimiwa Rais alikwisha kutoa shilingi bilioni 6.1 za kupambana na Uviko, na kwa hiyo nataka nikuelekeze hivi sasa sehemu ya hizi fedha itumike kwa ajili ya utafiti. Kwa hiyo ukatoe shilingi milioni 500 kwa ajili ya utafiti. Mhashamu Baba Askofu, nimesikia pia juu ya upungufu wa watumishi na serikali itawaunga mkono kama ambavyo umeomba.
Kutoka mkoani Mwanza, Mgongo Kaitira wa Mwananchi Digital.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
ndiyo za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.